Changamoto ambayo umeipitia naye pia ni baridi.
Hapana, mi baridi si.
Ama kuna scene, nataka tuzungumzie specific scene ambayo uliicheza ukasema ile usione tu pale vile Sera, yani pale nilipata shida sana.
Mimi changamoto niliyopitia sio baridi. Baridi nimeizoea, lakini sio kwa kiasi hicho, kwa sababu saizi niko Dar es Salaam napambana, kwa hali ya hewa tena ya mwili imebadilika.
Yeah.
Lakini nikienda Mbeya nakutana na hiyo hali. Lakini pia najivunia kuwa mtu wa Mbeya na nimeenda kufanya kazi katika mkoa wangu. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana.
Okay.
Tukija kwenye swala la changamoto kwenye kazi, hamna kazi ambayo ina changamoto. Lakini kwa uhusika wangu nilipata changamoto kwenye ile scene ya kwanza ile, episode ya kwanza.
Ile machezo nataka kuangushwa.
Ile napigwa ngumi ile tumeenda Kilingeni kule.
Yeah.
Ile sasa kushuka kule mimi nilipigwa na nyoka kule chini kule pigwa nyoka ya mguu tafu, nyoka yenyewe ya kijani.
Ah.
Kwa bahati nzuri kuna mzee mmoja ambaye ni mwenyeji tulikuwa naye kule.
Alikung'ata nyoka.
Alinipiga tafu akasepa. Kwa hiyo mzee inabidi anitafutie, kuna jiwe wanaita jiwe la nyoka linavuta sumu ile, linanyonya sumu.
Ah.
Ndo akaniwahi fast. Kwa hiyo ile napambana pale Kilingeni, mimi mguu wangu ushakuwa sina nguvu kabisa. Kwa hiyo nyoka ilinipiga.
I say, hiyo kweli ni changamoto.
Lakini pia kuna sini hiyo hiyo episode ya kwanza tumemdaka Kapoza na ni Champo, tumemdaka Champo pamoja na Bunji, tunaondoka nao kuwapeleka Kilingeni.
Yeah.
Basi mimi nilidandia juu ya gari, nilipanda juu ya gari.
Yeah.
Sasa Supro ndio pia akasema bwana, inabidi tuchukue drone gari yote timu nzima mnavyoingia Kilingeni. Sasa akasema ongezeni spidi, nataka niwaone yani gari zikiwa spidi zinaenda pamoja na mapikipiki yale. Ile kuongeza spidi basi kwa kuna kidaraja fulani hivi kidogo, basi gari kapita, basi mimi nimekaa juu kanirusha kuja kudondoka chini mtoni.
Aya. Ah.
Ni balaa. Kwa ile episode ya kwanza ilikuwa episode ya kwanza ilikuwa na kashikashi.
Kweli hiyo ni lifetime experience. Yeah.
Lakini kuendelea huku kwingine ni kawaida tu.
Ulishazoea.
Japo sasa kidogo kuna zile action kwenye ngumi nikakutana na ndugu yangu Twaha Kiduku. Yeye mwenzangu anafanya kweli, unajua.
Na anajua.
Yani ni speed wa huyu hapa katoka kaweka hapa. Sasa ukiangalia mimi vile vitu
Kweli kupiga kweli kweli.
sasa ile kunigonga hivi kwenye lieso ile kabla ya kushuti, akanibabua.
Aya.
Abidi nimwambie, bro basi punguza spidi, umezidi.
Kwa sababu amezoea ndo maisha yake.
Tumekuja tena kwenye kushuti akajisahau.
Ha.
Ile kuna moja ile ngumi nimetamba pale, ummenya Mwamposa, unejo Mwamposa. Nini basi akanambia bwana waungwana sio nini, ameingia akapiga jobu kweli hapa ni ta. Hiyo moja, nilikaa chini.
Pole sana. Okay.